Fomu ya huyu umeiona? Wewe nani? Njoo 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 chome fomu hujaisajili kule.
Yuko nje mwenzangu ndo alikuwa.
Umeshachoma tayari.
Hujaisajili.
Hujasajili, umeshafika kuchoma.
Kabla ndo nimekuita tu hapo mheshimiwa.
Iko wapi fomu?
Yuko nje nilimpigia niletee.
Nani anayo?
Mwambie wailete.
Anaye mwenzangu.
Mwambie ailete. Nani OCD kana huyu? Kana huyu. Mimi mnataka kunivuruga. Wote hawa wawili. Na hizi dhahabu zao hizi ambazo walikuwa hawajaziingiza, choma zote zile zikikamilika hapa, tuje tuangalie. Register zote zichukue. Ya kwako iko wapi wewe?
Si ndio ilikuwa bado haijajazwa. Hii fomu kuna hii mali ya asubuhi. Unaona ilikuwa na mwenzangu
Hii ina gramu 3.
alikuja kuuza asubuhi. Ndio wakati mimi nakuja huko tukapishana naye.
Eh? Sasa wewe hapa wewe kwenye declaration form, si ndio? Hata nikiijumlisha nikiichoma, sasa hivi hiyo tu ina gramu 60.
Hii haijaingizwa huku.
Haija iliingiaje sasa huku ndani bila kuingia huku?
Yaani si waga wanatuandikia hao wenye majiko, ukimaliza kuchoma anakuandikia hapo.
Hizi forms ziko kwenye mialo. Sasa unatoka nayo kule hii inajazwa kule.
Unatoka nayo kwenye mwalo, mwalo umerekodi nini?
Hizi ndo si tulishaelekezwa kama unakuja kuchoma unakuja nayo hii.
Iko hivi, hii inaeleza kabisa uzito wa awali hapa. Yaani kule kwenye mwalo ndio unajazwa hapa. Kuanzia hizi taarifa za huku sasa wakati unauza ndo anajaza huyu hapa.
Hizi waga hizi yaani huu uzito huu sawa. Ukileta hapa ndo waga wanatujazia sisi. Uzito wa awali anakujazia. Ukimaliza kuchoma makato yake anakuandikia hapo.
Unajua wewe usitaki kutufanya sisi watoto.
Si mwanzo ulisema kule kwenye mwalo ulikuwa umejaza na unajua uzito. Taarifa zake za
Sijaijaza mimi huku, waga wanatujazia wao huku.
Halafu hata hivyo mimi natarajia, si ndio? Hata nikijumlisha hii si ni roho haijachomwa. Maana yake ukichoma hii itashuka zaidi, si ndio? Sasa hapa tumeshachoma, imeshafika ngapi? Imeshafika 60.
Hizi sio za leo. Hizi
Hizi ni za lini?
za leo ziko wapi?
zinatenganishwa. Hizi si bado ziko mle ndani.
Kwenye mwalo iko wapi baba iliyotoka kwenye mwalo?
Ndio hiyo ninayochoma.
Kwenye fomu ya kutoka kwenye mwalo iko wapi?
Ndio hii ninayo kaaga nayo mwaroni.
Si tarehe 24 hii hapa. Una gramu 3 kutoka kwenye mwalo.
Hii ya mwenzangu aliyekuja kuchoma. Ndio maana mimi nimekueleza wakati nakuja hapa, wewe mwenzangu nilipishana naye.
Kwanza kwako haziko kwenye fomu.
Hizi za kwangu ndo fomu tulipishana naye.
Haziko kwenye fomu. Na wewe umechukua dhahabu kutoka kwenye mwalo unakuja kuchoma kwenye jiko bila kuzisajili.
Hatujajaza huko. Kule mwaroni. Waga tunakuja tunasajiliwa hapa.
Utaratibu ni
Utaratibu mkuu ni kwamba zinasajiliwa kule kule. Wana register kwenye mialo. Alafu then anapewa kopi ya
Yaani sisi mimi nikiileta hapa.
huyo ana maelezo mazuri hata.
Mimi sijafanya udanganyifu mheshimiwa, simeleta kuchoma hapo.
Dhahabu ilipaswa ipite kule. Hii gramu hii tusingeiona.
Hapo utaratibu hapo sasa sijajua. Halo.
Utaujua tu. Unafikiri sasa hivi nyinyi mnataka serikali wafanyie nini? Mnataka serikali wafanyie nini? Kitu gani hamna? Kitu gani hamjapewa na serikali? Eti wewe baba, wewe kitu gani